Ukaichambua ukaona itaenda itamalizika. Ni mechi ambayo kama nilivyosema, derby match huwa haziamuliwi na tactics tu, kwa maana ya mbinu tu. Sometimes ubora wa wachezaji ambao walikuwa nao wanaweza kaamua mchezo wa derby. Na wote tumekuwa mashahidi kwa misimu ya nyuma, takriban misimu minne, Dar es Salaam Young Africa imekuwa wachezaji bora ukilinganisha wachezaji wa Simba. Huo ni ukweli ambao uko wazi sana. Lakini kwa mchezo wa tangu Fadlu Davids amechukua Simba Sports Club, umeona Simba imeanza kuwa na wachezaji ambao wanakaribiana na ubora wachezaji wa Yanga. Mchezaji kama Charles Ahoua amekuja for the first season, ametoa performance ambayo namba zake hazidanganyi. Hiyo inaonyesha kwamba hata Simba ambao iliyofungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africa, ukichukua na Simba ambayo ilifungwa goli 1 na Simba ambayo ilifungwa goli 2 mechi ya mwisho, ukiangalia hata ile fighting ni tofauti. Kwa hiyo mechi ya leo watu wengi wasiende na expectation kubwa, kwa maana Simba ni underdog. It's okay, Yanga atakuwa favorite kwa matokeo ambayo ya nyuma, lakini naona ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa maana ya Simba Sports Club, wachezaji ambao walikuwa nao eneo la nyuma, kuwepo kwa Dilok, naona kwamba Simba itakuwa na composure, utulivu mkubwa.